Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-arabiyyata lughata al-Qur'an wa ja'ala nabiyyahu sahiba al-balaghati wal-bayan wa ja'alana min al-mutakallimina bihadha al-lisan wa khassana bibalighi al-bayan wa badi'i at-tibyan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أعطاه الله البيان ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، اتقوا الله فلقد فاز المتقون. إخوة الإيمان، tuko katika tarehe 27 ya mwezi wa pili Safar mfungo 5 mwaka 1444 Hijria, sawia na tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2022 Miladia, tukiwa kwenye khutba ya kuelimishana chini ya maudhui ni vyetu vikanyo kwa vyenu vidanganyo. Ni vyetu vikanyo kwa vyenu vidanganyo. Ni yapi munayofanya mazinga na upotofu, la ukweli mwalifinya, hamujali hamuhofu, hatuwati kuwakanya kwa wenu udanganyifu. Ndio hii mada leo tukaipa kichwa ni vyetu vikanyo kwa vyenu vidanganyo. Waislamu watukufu, ningependa usikilizaji uzuri sana kwa sababu twaelimishana. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufa mpaka alifikisha kila alichoteremshiwa yeye kutoka kwa Mola wake mlezi, na akabainisha bayana ya kutosha kabisa. Akauacha umma wake ala baydaa naqiyatin lailuha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Akafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama ta'irun yuqallibu janahaihi fil hawai illa wataraka inda sahabati radhiyallahu anhum khabara. Wallahi Waislam, hapa kwa Mwenyezi Mungu, asatinul yahud, nikikusudia udhamauhu, wakubwa wa Kiyahudi walifanya i'tirafu, wal i'tirafu sayyidul adilla, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam allama ummatahu kullama tahtaju ilayhi, Muhammad amewafundisha umma wake kila wanachokihitajia. Wakasema hivi Mayahudi, allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta alkharaata, amewafundisha nyinyi nabii wenu kila kitu, hatta alkharaata, hatta adaba qada'i alhaja, mpaka adabu za kukidhi haja pia mtume wenu amewafundisha. Haya ni maneno ya kutoka kwa asatinul yahudi, wakubwa wa Kiyahudi. Kwa hivyo sisi twasema fajazahu Allahu, ay jazallahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallama an ummatihi khaira ma yujza nabiyyun an ummatihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Katika 105 Suratu Nahli asema, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika si jambo lingine, anayezusha urongo, wanaozusha urongo ni wale wasoamini aya za Mwenyezi Mungu, wa ulaika humul kadhibun, na hao ndio warongo kikweli. Naam, katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna kadhiban alayya, hakika urongo juu yangu, mtu akasema urongo juu yangu, laysa kakadhibin ala ahadin, sio kusema urongo kwa yoyote. Mtu akasema urongo juu yangu sio urongo kwa yoyote. Man kadhaba alayya mutaammidan, mwenye kusema urongo juu yangu kwa kukusudia, faliyatabawa maq'adahu minan nar, ajichagulie kiti chake motoni. Hii ni hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari wa Muslim, na akapokea Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, asemaje Abu Hurairah? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakunu akhiru zaman dajjaluna kadhabuna. Akhiru zaman kutakuweko madajali waongo na dajjaluna khaddauna. Katika akhiru zaman kutakuwa na wadanganyifu warongo. Wataleta mambo gani? Yatunakum minal ahadithi, watawaletea nyinyi mazungumzo, watawaletea nyinyi ahadith bima lam tasma'u antum wala abaukum, ambao hamujasikiapo nyinyi wala kuwasikia wazazi wenu baba zenu. Kwa hivyo fa iyyakum wa iyyahum, Mtume asema na watahadharisha nyinyi na wao. Hii fa iyyakum wa iyyahum, yani ihdharuhum, kuweni na hadhari nao watu hao. La yudhillunakum, wasije wakawapoteza, wala yaftinunakum, wala wasije kuwafitini. Intabihu Waislamu watukufu, alkadhibu ala nabii sallallahu alayhi wasallam munkarun adhim, kusema urongo juu ya mtume ni munkari mkubwa sana, wa ithmun kabirun, na ni dhambi kubwa sana. Waqad dhahaba jama'atu min ahli alilm, wameenda kwa msimamo kikundi katika wenye elimu, ila kufri man ta'ammada alkadhiba alayhi sallallahu alayhi wasallam, kumkufurisha yule alokusudia kunzulia mtume na kunena uongo kumnenea mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ashabu sunan wamepokea hadithun sahih ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala fihi, mtume asema katika hiyo hadithi, sikilizeni vizuri sana, sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun, kutawajilia watu miaka ambayo ni ya udanganyifu sana. Itawajilia watu sanawatun khadda'atun. Miaka hii iko vipi? Yusaddaqu fiha alkadhibu, atasadikiwa muongo, muongo atasadikiwa. Wayukadhabu fiha as-sadiqu, atakadhibishwa mkweli, mkweli atakuwa muongo, muongo atakuwa mkweli. Wayu'tamanu fiha alkhainu, ataaminiwa mtu khaini. Wayukhawanu fiha alaminu, atakhiniwa muaminifu. Wayantiqu fiha arruwaibidha, katika hizo zama watakao kuzungumza ni kama alivyotafsiri babu yangu shekhe langu Mungu amrehemu alipo Sheikh Ahmad Msallam, wayantiqu fiha arruwaibidha, katika hizo zama watakaozungumza mvinyangarika. Vinyangarika ndio ambao watakuwa wanazungumza. Qila, kukasema, wama ruwaibidha, ambapo Mtume, hao vinyangarika nkina nani? Arruwaibidha uliwataja nkina nani? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, arrajulu tafihu yatakallamu fi amri al-amma. Arrajulu tafi ni kinyangarika, hakir, dhaif, ambaye huzungumza mambo ya watu wote, yeye huwakilisha watu wote. Na arrajulu tafihu ni nani? Waradhilu lhaqiru, ni mtu radhil, haqir, mtwevu, mtu dhaifu. Wa arruwaibidha kulikotajwa kwenye nasi hii ni ismu tasghir ya rabidha, tasghiru rabidha. Wa man huwa? Wa huwa alajizu alladhi rabadha an maali lumur, ni yule aloshindwa, mlemavu aloshindwa kufanya nini? Aloshindwa na mambo makubwa. Wa kaada an talabiha, Ruwaibidha. Ulama wetu wasema wa fil hadithi alamun min a'lami nubuwa, katika hii hadithi pana alama katika alama ya unabii. Liannahu alayhi salatu wassalam, kwa sababu yeye Mtume rehma na amani zimshukie, dhakara fasada adyani nnas, ametaja uharibifu wa dini za watu, wa taghayyura amanatihim, na kubadilika uaminifu wao. Na ni kweli, waqad dhahara kathirun min dhalika, na yamedhihiri mengi katika hayo, hususan katika wakati tulionao. Intabih akhi almuslim, wenye kutuambia utuambia ilmu dini amanatun adhima, elimu ya dini ni amana kubwa sana. Sasa hii khutba inirekebishe, irekebishe kila msomi na kila dai. Amana ya dini, elimu ya dini ni amana kubwa sana. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Ulama ndio wenye kutupa. Muhammadul Hadhar Hussein, huyu ni msomi katika wasomi wa Syria. Asema al-Allama Muhammadul Hadhar Hussein, falahul ummati, kufaulu kwa umma, fi salahi a'maliha, kuko katika kuchengea amali zao, matendo yake. Wasalahu a'maliha, na kuchengea matendo yake, fi sihhati ulumiha, kuko kwenye kuswihi ilmu yake. Wasihhatu ulumiha, na kuswihi elimu yake, an yakuna rijaluha umanaa, ni wale watu wake wenye elimu wawe waaminifu, fima yarun, kwa wanayoyapokea, au yasifun, au wanayoyasifu. Faman tahaddatha fil ilmi bighairi amanatin, yoyote mwenye kuzungumza katika hii elimu bila ya uaminifu, bila amana, faqad massa alilma biqurha, ashaigusisha ilmu kwa uchafuzi. Wa wadaa fi sabili falahi lumma, ameweka katika barabara ya kufaulu umma, hajara athratin, jiwe la kuteleza. Haya ni maneno ya Muhammadul Hadhar Hussein. Ndipo Abu Amri Saidu Dani naye akasema hivi, la ta'khudhi al-ilma 'anil majhuli wal kadhabi, usichukue elimu kwa asiyejulikana na mtu muongo. Wala 'anil bid'i wal murtabi, wala usichukue elimu kwa jitu la bid'a wala jitu lenye shaka shaka na kutia watu shaka. Warfudh shuyukh aljahli wal ghabawa, kataa mashekhe wa kijinga na mashekhe wa kipumbavu, ghabawa. La ta'khudhanna anhum tilawa, usichukue kwao kisomo. Kwa nini? Liannahum biljahli kad ya'tuna, kwa sababu wao kwa ujinga waweza kutuletea, bighairi ma yurwa wa ma yaruna, kisichopokewa na wasichokipokea. Kuwa makini sana. Al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake min hadithi Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu asema, sikia vizuri ndugu yangu katika imani, hadathana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadithain, Alituzungumzia sisi Nabii Muhammad hadithi mbili. Sikiliza hii hadithi. Raaitu ahadahuma, nimeiona mojawapo, wa ana antadhiru al-akhar, na ingojea nyingine. Hadathana, ametuhadithia sisi, anna al-amanata, kwamba amana huwa uaminifu, nazalat fi judhuri qulubi rijal, amana imeshuka katika vigingi vya nyoyo za watu wanaume rijal. Baada ya amana kushuka kwenye vigingi vya nyoyo za watu, thumma alimu min alkitab, kisha wakalijua hilo katika Qur'ani. Thumma alimu min as-sunnati, kisha wakalijua hilo katika sunna. Sasa ufafanuzi, judhuru qulubi rijal, aljudhuru huwa al-aslu. Judhur ni kitu msingi. Maana ya hili ibara linamaanisha kabla an yataallamu alqur'ana was-sunna, hawa wanaume tuliohadithiwa kabla hawajasoma, kabla kuisoma Qur'ani na Sunna, ruziqul amanata allati biha, waliruzukiwa uaminifu ambao kwa huo uaminifu la yuharifuna alkitaba wala sunna, hawakipotoshi kitabu, hawaipotoshi Qur'ani wala sunna. Kwa nini? Lianna tahrifa alkitabi was sunna, kwa sababu kukipindua na kukipotoa kitabu Qur'ani na sunna khianatun, ni khiana, na haifai kwetu sisi kama maduati kufanya khiana katika elimu ya dini, kwa sababu elimu ya dini ni amana kubwa sana. Waislamu watukufu, amana hukosekana hivi. Sikiliza vizuri sana hizi riwaya. Mtu afanye khiana mpaka kwa alilolinena Mtume, awe yeye hulinena sivyo, ama anene Mtume na Mtume hakunena, ama mbandike sahaba jambo na sahaba halikupatikana hilo. Ndilo lengo langu, nataka muyafahamu hayo. Waislamu watukufu, kana rajulun nasraniyan, mwanamume mmoja wa Kinaswara, kwa maana Mkristo, aslama, alisilimu. Sikiliza wale wadanganyifu warongo wanaombandika Mtume SAW sallam, Mtume amesema hivi, kufanya hivi ni katika suna ya Mtume, kunena hivi maana yake ni kadhaa. Sikilizeni vizuri sana. Nasrani mmoja kasilimu, wa qaraa surat al-Baqarata wa Ala Imran, akaisoma surat al-Baqara na Ala Imran. Hata hapo sitaki kusherehesha kwa sababu nitaka mfikie kwenye malengo. Hata huku soma suratul Baqara, surat al-Baqara wa Ala Imran, Wakristo hivi sasa wameiweka Qur'ani hapa kwa maana kwa ajili tu akuwapindua Waislamu na maadili yao. Nyinyi kaeni tu, hatutaki kusoma, ni maneno mengi tu ya kukashifiana, mitandao imejaa matukano. Alaysa kadhalik? Hii ni khutba ya pili ya kuelimisha, lakini najua mitandao ya jamii ilivyo toka nianze hii khutba. Ndara ndara, lakini hakuna wasiwasi. Ni vyetu vikanyo kwa vyenu vidanganyo. Sisi tutasimama msimamo huu. Msikilizeni huyu bwana akasilimu, kaisoma Surat al-Baqara na Ala Imran. Akafanyaje? Fakana yaktubu linnabii sallallahu alaihi wasallam, akawa humwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani humwandikia Mtume, na Mtume alikuwa akiandikiwa wahi kama Qur'ani kama ni sawa. Sasa akawa humwandikia Mtume baadhi ya mambo, si kwa hayo. Faada nasrania, mara akaamua kurudi kwenye unasara, akarudi kwenye Ukristo. Fakana yaqulu, akawa anasema, ma yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu, Muhammad hajui lolote isipokuwa lile nililoliandika. Kwa maana ina maana anachokitaka Mtume kukiandika, yeye akikiandika hapa, umafuhumi wa udhahiri ni kama kwamba kichiachia yake ambao sio ya Mtume, lakini akichangaza kwamba Mtume Atakuwa ajua kile nilichokiandika tu, kile nilichokiandika ndicho anachokijua. Nafikiri mmenifahamu. Sikiliza vizuri sana. Masala ya kumbandika mtume urongo, kutoa propaganda nyingi, kupotosha umma kwa lisilokuwa la dini, kuifanya ni dini, ni hatari kubwa katika dini hii. Kwa hivyo mimi mwenyewe nimekubali, kwa sababu nimeona huyo ni mpotofu, huyo afarikanisha, amerudi tena hivi sasa, huyo alitakaswa kwa kupigwa, huyo farikanisha watu. Hata sijali, au sio? Lakini mimi nitakavyo taka muilimike kwa ninayoyasema, na penye makosa, ikiwa ni kosa nitakubali kwamba kuwa ni kosa, lakini hanitishi yale matukano ambayo yanaendelea hivi sasa kwa hizi khutba ambazo ni moto kwao, kwa sababu hawataki haki. Hebu twendeni sasa. Huyu bwana akasema hajui mtume isipokuwa ndichomwandikia. Aliposema hivyo, fa amatahu Allahu, Mungu akamfisha akamuua. Sikia hatari ya kumdanganya, kumbandika mtume. Fadafanuhu, watu wake wakamzika. Hadithi sahihi katika Bukhari na Muslim, na pia kuna riwaya ambazo nitawatajieni hapa. Fa asbaha, akapambazuka alipozikwa, waqad lafadhathu al-ardh, akapambazuka na ardhi imemtema. Amezikwa, ardhi ikamtema. Maana yake ni nini? Ay alqathu min batniha ila dhahriha, imemtema kutoka kwenye tumbo la kaburi likamweka juu ya mgongo wa ardhi. Faqalu, Mayahudi wakasema, hadha fi'lu Muhammadin wa ashabi, hiki ni kitendo cha Muhammad na watu wake. Lamma haraba minhu, huu bwana alipowakimbia, alipotoka kwenye dini yao, nabashu an sahibina, wamekuja kuntimbua mtu wetu. Kwa maana kule kutoka kumuona ule bwana uko juu ya ardhi ni Muhammad na watu wake, kwa kuwa wamekimbiwa kwenye dini yao. Sikiliza vizuri hapa, sikuiandika mpaka mwisho wa hadithi, lakini maana yake ni hiyo. Waliregelea mara tatu, walipomuona uko juu ya mgongo wa ardhi wakamzika tena. Usubuhi uko juu ya ardhi, wakamzika tena. Usubuhi uko juu ya ardhi. Katika riwaya ya Muslim min tariqi Thabit an Anas asema, kana minna rajulun min bani Najjar, kulikuwa kwetu sisi mwanamume mmoja katika kabila la Bani Najjar. Famalabitha, hakukaa muda mrefu, anqasama Allahu unukahu, kitahmaka Mwenyezi Mungu aling'oa shingo yake, fihim, kwao, kwa watu wao. Fahafaru lahu, wakantimbia kaburi, fawaruhu, wakamsitiri. Safi. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, fa asbaha, akapambazuka, waqad lafadhathu al-ardu, na ardhi imentema, imentoa kwenye kaburi, uko juu ya kaburi. Sasa kwa kuwa kulirudia mara tatu, mara tatu walilitimba shimo amiq kulingamana na riwaya lakina, wakamfukia. Siku ya pili wakija uko juu vile vile, faalimu, wakajua annahu laysa minan nas, haya mambo si katika mambo ya watu, wa annahu min Allahi azza wa jalla, na kwamba jambo hili latokamana na Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Katika Albidayatu wan Nihaya ya Ibn Kathir na katika Dalailun Nubuwa lilimami al-Baihaqi imenasa hivi: famata dhalika ar-rajulu, ule mwanamume akafa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innal ardha la takbalu, hakika ardhi imenkataa, hainkubali. Sikilizeni maneno jamani, hakika ardhi hainkubali. Qala Anas, Anas asema, na amepokea mengi na kusoma mengi kutoka kwa Mtume kwa sababu alimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi kirefu. Anas asema, wahaddathani Abu Talhata, Abu Talhata kanizungumzia mimi, annahu ata al-ardha allati mata fiha dhalika ar-rajulu, alikuja kwenye hii ardhi ambao alikufa yule mwanamume, fawajadahu mambudhan, akampata ametupwa vile vile, ardhi imemtema vile vile, yuko juu ya ardhi. Riwaya tofauti tofauti.
Faqala Abu Talhata, Abu Talha akasema, ma sha'nu dhalika arrajuli, ana jambo gani mtu huyu kwa kuwa amezikwa, lakini kila kukipambazuka hukutoko uko juu ya ardhi, ana jambo gani mtu huyu? Faqalu, jamaa wakamwambia, qad dafannahu miraran falam taqbalhu al-ardu, tumenzika sana mwanamume huu, lakini ardhi imenkataa, ardhi haintaki, kila tukimfukia hutemwa. Qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah asema fi sarimi almasluli ala shatimi rasul. Pana shaka hapo? Kila kitu nakisema kwa reference yake, nenda kafungue tu, bora tu uwe na uaminifu. Niko sawa, okay. Siko sawa, weka sawa, kuondoke kitu kinachoitwa udanganyifu kwenye ibada ya kunena ama ibada ya kutenda. Haya ndiyo makusudio yangu. Ibn Taymiyyah katika As-Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul, muallikan ala hadha alhadith, akifanya taalik hadithi hii asema haya Ibn Taymiyyah, wa hadha amrun kharijun anil ada, jambo hili limetoka nje ya desturi. Si desturi azikwae kaburi kantupa, hili ni jambo ambalo ni nje na desturi. Lakini Ibn Taymiyyah asema yadullu kullu ahadin ala anna hadhihi aluqubata, yajulisha kila mmoja, yanjulisha kila mmoja kwamba mateso haya lima qalahu, kwa yale aliyoyasema, yale aliyoyasema kwamba mtume hajui nilichokiandika, ajua mmeandika, kama kwamba huandikana yake ambayo sio aliyoyanena mtume. Kwa hivyo hiyo ikawa ni khiana ya kumbandika mtume kwamba ataniamini tu moja kwa moja. Ndiyo hali ya udanganyifu wa kudanganya umma kwa kusema mtume amesema amefanya, na hali ya kuwa hamna hayo kabisa. Maneno ya Ibn Taymiyyah asema hili lajulisha, kumjulisha kila mmoja kwamba mateso haya kwa yale aliyoyasema, wa annahu kana kadhiba, na kwamba huyu mtu alikuwa ni muongo. Ya salam. Ibn Hubairah, sikize nasema, fi hadha alhadith, katika hadithi hii, hii hadithi ambayo tumewatafsiria, dhikru ayatin min ayati llahi azza wa jalla, pana utajo wa kutajwa alama katika alama za Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Alama gani? Wahiya anna hadha arrajula, ni kwamba mwanamume huyu lamma kadhaba ala rasulillah, aliponzulia uongo mtume wa Mwenyezi Mungu, wadaa khilafa ma kana yamiluhu alayhi, huu mwanamume akadai kinyume na kile ambacho yeye amepindukia nacho, kile kinyume ambacho yeye ataka kukifanya kinyume na mtume sallallahu alayhi wasallam. Adhhara Allahu ta'ala fihi tilka al-aya, Mwenyezi Mungu akadhihirisha alama hiyo, wa hiya lafdhul ardhi lahu, nao ni ardhi kumtema mtu kama huyo. Ya salam. Qala Badruddin, Badruddin asema hii ni message kwangu kama dai na ni message kwa kila mlinganizi venye tendekeza za kumzulia mtume kwa sababu ya kuhami mkao, ili uonekane gurupu yako bado ina nguvu, lakini kwa misingi ya kumvunda mtume, na mtume havundiki wala suna yake havundiki. Watakaye kuvundika ni kila mwenye kumbandika mtume, na dalili ni huyu hapa alozikwa na ardhi ikantema kwa sababu ya uongo. Badruddin asemaje? Wa innama fu'ila bihi dhalika, mwanamume huyu amefanyiwa hivi alivyofanyiwa, litaquma alhujjatu ala man raahu, ili isimame hoja kwa mwenye kumuona na ibaki ni hoja kwa wenye kusikia. Kuna walomuona ni hoja, na sisi leo twasikia iwe ni hoja. Wayadullu ala sidqi nabii sallallahu alaihi wasallam, na inajulisha ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa Waislamu, ufafanuzi kidogo, na yote yako kwenye vitabu. Ma hadatha lihadha arrajul, yalozuka kumzukia mwanamume huyu, alladhi irtadda, ambaye kwanza aliritadi, aliushika Uislamu kisha akaritadi. Baada ya kuritadi, wakadhaba, akanena uongo juu ya Mtume. Waftara ala nabii sallallahu alaihi wasallam, akamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo. Shahidun adhimun, ni ushuhuda mkubwa sana, ala sui aqibati man kadhab, juu ya mwisho muovu wa yoyote mwenye kunenea, mwenye kumbandika Mtume uongo. Waftara ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ama akamzulia Mtume uongo. Twalenga wapi kwenye mafunzo ya khutba yetu ya leo, Waislamu watukufu, baada ya mlioyasikia? Kitabu ambacho kinaitwa Al-Jami'u As-Saghir lilimami Suyuti, akanaswa Bibi Aisha atoa taarifa hii ya taarifa isiyoswihi lionekane ni la Mtume na lisi la Mtume. Ndio khutba kwanza ikatuangazia hatari ya kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha asimulia kwa kusema haya, eti sema dakhala alaina Rasulullah wa indana maridhun yainu, alituingilia sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu na tukawa na mgonjwa ambaye anapiga piga vitunu. Alaysa kadhalik, kile vitunu vya mgonjwa kama vitunu vya mgonjwa. Sasa Mtume alipokuja ingia, anakuja, fakulna lahu skut, tukamwambia ule mgonjwa nyamaza, kwa sababu Mtume yuaja, Mtume amekuja, nyamaza. Mtume akasema mwacheni, kwa maana mwacheni kikwetu sema mwacheni avuvue, kwa maana kutoa toa, mwacheni. Mtume akamwambia. Kisha Mtume akasema fa innal anina ismun min asma'illah, hakika kukuvuvua kikwetu, kupiga piga vitunu kwa mgonjwa wakati kwa ni mgonjwa, hii ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Sina urefu. Hadha alhadithu maqdhubun ala rasulillah, hadithi hii amezuliwa na kuwekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rudi tulipotoka kwa mwenye kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatari yake ni hiyo. Moja. Ayuhal muslimun, enyi Waislamu, kuna kitu kinaitwa al-ihtizazu waraqsu watamayulu inda dhikri llahi ta'ala, kutetemeka, raks, kucheza cheza, kuzungusha zungusha mwili, watamayulu, na kupinduka pinduka huku na kupinduka pinduka huku, wakati wa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu, wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu, na kulichukua hilo ni ukuruba na ibada. Wallahi ni bid'a iliyozushwa na ni katika alama za watu wazushi. Lishike hilo, uangalie nyuma tulivyotoka kwa wenye kusema urongo kwa Mtume. Waislamu watukufu, tumalizie. Hakusalimika Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, pana atharun batilun makdhubun ala amiri almu'minin Ali, pana athari ambayo ni ya batili alozuliwa na Ali amiri almu'minin radhiyallahu anhu, ambao athari hii al-Imam al-Albani, Mwenyezi Mungu amrehemu, baada an ashara ila hadha al-athar, baada ya kushiria athari hii kasema hivi: la yasihu, haisihi, wa isnaduhu dhaifun mudhlimun, isnadi yake ni dhaifu tena yenye giza sana. Al-atharu ghairu sahih, athari hii inaotangazwa kwenye mitandao na ambao wao wamejitokeza ni mashekhe madai, Haikuswihi kabisa. Wa annahu la yasihu alistidlalu bi, na kwamba haiswihi kutolewa dalili ala jawazi alharakati almaqsudati athna adh-dhikri, juu ya haraka zile zilizokusudiwa wakati watu wanapomtaja Mwenyezi Mungu, nikikusudia hizi dhikiri. Mafahamu? Athari hii imepondwa kabisa. Tartibuni jamanini, kwenye kutoka kumbandika mtume mpaka makhalifa wake, si haki sisi kwenda hivyo kidini jamani, si haki. Hii dini ni amana ilotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima sisi tuwe waaminifu katika kuipeleka kwa watu. Tumalizie, nataka muelewe tu. Laysa ismu min asma'illah, wallahi si jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Rudi uangalie tanabuhi tuliopewa kwa wenye kubandika hayo. Aninul maridh, vitunu vya mgonjwa na kuhema hema kwake na kule kuvuvua vuvua kwake kikwetu, laysa ismu min asma'illah, si katika jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Waislamu watukufu, sma eti laysa maanahu kama zu'im, maana yake si kama ilivyodaiwa. Allahu huwa Allahu, ati Allah yeye ndiye Allah, Mungu huwa yeye ni Mungu. Haina maana hiyo, kwa sababu walipita mabingwa wa uelewa wa mambo hawakutuambia hayo. Ondoka, nenda kwenye he hai salala jamanini, ati e hai, kwa maana yake kama kusema ana huna labbaik Allah, kwa maana e hai haina maana. Atina ya Allah ataak, tupe ewe Allah vipoa vyako. Hao maneno hayo matemko hayana maana hayo. Waislamu watukufu, haya ndiyo niliyokusudia kuyazungumza kwenye khutba yangu ya leo hii, nikikusudia mimi nirekebishe na wewe kukurekebishe. Tuweni makini sana katika masala ya dini ya Mwenyezi Mungu. Alotumwa muaminifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na asiate chochote, akiondoka dini kwetu imekamilika kabisa, na likamridhi hilo Mungu akamchukua kwenye ujirani wake. Yote yote yaliyopo ukweli wake ndiyo huu, na bayana yake tumewekewa wazi, akipenda Mwenyezi Mungu. Mengine yote ya kuelimishana tutaelimishana, kwani mitandao ya jamii inapotosha watu wengi sana. Na nasimama kwa khutba yangu ya leo, akipenda Mwenyezi Mungu, kwenye khutba ya Ijumaa ya kwanza tarehe 7, kwa sababu Ijumaa itakokuja akipenda Mwenyezi Mungu nitakuwa Malindi idha ahyana al-Maula. Lakini tukitoka Ijumaa inayofuata ambayo ni Ijumaa ya kwanza tarehe 7 biidhnillahi al-Karim, mwezi wa 10, tutakuja na mafunzo mengine hasa tukayaelewa, tukaokoka na vidanganyo hivi ambavyo hudanganywa ummat al-Islam wakitegemezewa katika misingi ya dini, walaysa min ad-din. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ila 'ilmi ya Rabb. Allahumma zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Aqimis.